Asante tena ndugu yangu, rafiki yangu, ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili tuendelee kujifunza neno la Mungu na hasa tukichambua umuhimu wa mtu wa Mungu kusoma Biblia. Kipindi cha jana tumekuwa pamoja na tulipokuja kugundua baadaye kwamba kulikuwa na mwingiliano wa mwangwi kwenye studio yetu, lakini tuligundua baada ya kutoka, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatufuatilia waliliona hilo tatizo, lakini baada ya kufuatilia na kufanya upembuzi yakinifu, hatimaye leo tunaamini ya kwamba unatupata vizuri na tutaendelea kufurahi pamoja wakati tunaendelea kumtukuza Mungu tukijifunza neno lake la uzima. Ni kushukuru kwa kuwa umeendelea kunifuatilia, na Mungu ni mwaminifu ambaye anaendelea kutenda na anaendelea kufungua watu baada ya kuendelea kulifuatilia somo hili. Ninaamini kuna jambo linaumbika ndani yako na shauku ya kuendelea kusoma Biblia inaumbika ndani yako, kwa sababu tunaye Mungu anayetutengeneza wakati wote. Na kabla sijaendelea, basi nimwombe Mungu alafu nitaendelea. Utukufu, enzi na mamlaka ni vyako Baba yetu, Mungu mtakatifu sana, muumba mbingu na nchi, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu mwaminifu. Naomba neema na baraka ziambatane pamoja nasi. Mwalimu, Roho Mtakatifu, uendelee kusema na mioyo yetu kadri tunapoendelea kujifunza maneno yako ya uzima. Wewe ndio uliyetupa neno lako kwa ajili ya faida zetu. Naomba Mungu Mtakatifu, mfalme wa falme, tusaidie kuliishi hili kwa usalama wetu wa kiroho na wa kimwili. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Kabla sijaendelea, labda niseme kwenye tafiti zangu kuhusiana na kusoma Biblia nimegundua mambo mengi, lakini nimegundua ili janga la watu kuto kupenda kusoma Biblia au shauku ya kusoma Biblia inaondoka ndani ya watu wengi wa rika zote, kuanzia familia, mtu mmoja mmoja, vikundi vya ibada makanisani havijikiti katika kusoma na kutafuta ukweli wa neno la Mungu. Paulo amewasifia watu katika Biblia akasema watu wa Beroya walikuwa ni waungwana. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanasoma, wanatafiti ili kujua ukweli sawasawa na neno la Mungu. Na mimi kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema ya kuandika vitabu, na vyote hivi vitabu vinahusisha hamasa ya mtu kusoma Biblia. Nimeandika kitabu hiki cha kwanza kinaitwa Mashairi ya Biblia sehemu ya kwanza, na hatimaye Mungu akanipa neema tena nikaandika kitabu cha pili, ni hiki hapa, Mashairi ya Biblia sehemu ya pili, na hiki hapa ni Mashairi ya Biblia sehemu ya tatu. Hivi vitabu vyote vitatu nimeimba Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Yale mambo makubwa yote ambayo unayafahamu basi nimeyaimba, na niliimba kwa lengo moja, ili niwafikie watoto waweze kusoma na kuipenda Biblia. Na kwa nini? Kwa sababu uimbaji huwa unadumu sana kwa mtu kuliko kitu kingine chochote. Kwa neema ya Mungu iliponifikia na ufunuo uliponifikia, nikaamua kuandika au kuileta Biblia kwenye njia ya ushairi. Manake mtu ana uwezo wa kuimba na baadaye akaenda akasoma kile ambacho amekiimba kikawa kinafanana. Nimeandika habari nyingi sana, si chache. Ukizungumza habari za mnara wa Babeli kwenye kitabu kama hiki, Waamuzi wa Israeli nimewaandika, wafalme wa Israeli wale watatu wa kwanza nimewaandika, na hatimaye nikaimba mababa wa imani ambao wewe unawafahamu, kisha nikaandika Nuhu mjenzi wa safina. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimeviimba kwenye hivi vitabu vitatu vya mashairi, lakini vyote ni kukusaidia wewe kuendelea kusoma Biblia. Lakini mwisho pia nikaandika kitabu hiki hapa, Mchezo wa Akili, nacho kinatusaidia sisi watu kwa ajili ya kusoma Biblia. Ni kitabu kidogo, lakini ukikisoma ukakimaliza utakuwa unafahamu vitu vingi mno ndani ya Biblia. Lakini kwa kuwa ni mchezo, utakuondolea uvivu kwa sababu utakuwa unacheza. Kama ninavyosema, watu wanacheza michezo mingi mbalimbali. Basi na mimi nimekuletea mchezo wa akili, lakini wenye lengo la kukufanya usome Biblia. Kwa hiyo rafiki yangu mpenzi, ninapoendelea na somo hili, basi pia unaweza ukajifunza kupitia haya mashairi ya Biblia na pia kujifunza kupitia mchezo wa akili. Jana nilizungumza kidogo kwamba pamoja na kwamba Biblia imegawika katika maagano mawili na maagano mawili hayo yamegawika katika sehemu kuu 10, kwa maana Agano la Kale lina sehemu tano na Agano Jipya lina sehemu tano, lakini ikasema kwa muktadha wa Biblia nzima, basi kwa ufupi imegawika katika sehemu kuu tatu: sehemu ya mwanzo, sehemu ya migogoro na sehemu ya mwisho. Na nikasema sehemu ya mwanzo inaanzia sura ya kwanza mpaka ya pili, sehemu ya mgogoro ambapo tunakutana na migogoro ya aina zote: dhambi, kifo, majanga, magonjwa, vita, mauaji na wokovu ukiwa hapo katikati, tunapata kuanzia sura ya tatu ya Mwanzo mpaka sura ya nne kitabu cha Ufunuo, ile mstari wa kwanza Biblia inaposema nikaambiwa panda mpaka huku. Baada ya hapo, kuanzia sura ya pili tunakutana na mambo ya mwisho, unakutana na mapigo ya mwisho, unakutana na hukumu na vitu vyote, lakini pia mji mpya na nchi mpya, watu kwenda jehanamu na wengine kwenda kurithi uzima wa milele. Na ndio maana tunasisitiza watu kumwamini Yesu aliyekuja kutuokoa, aliyekuja kufa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako, kwa ajili ya usalama wako wa maisha ya milele hapo baadaye. Mungu yeye ni mwaminifu, ametuandalia wokovu pamoja na haya tunayoyapitia, lakini tunao wokovu kupitia Yesu Mwokozi pale msalabani. Kwa hiyo rafiki, ndugu yangu, hebu tuende sasa, tuendelee na nini ambacho nataka tujifunze. Basi leo nitazungumza vitu viwili tu, navyo ni kwa nini tunapaswa kusoma Biblia. Najua ziko sababu nyingi mno, nyingi sio chache, ziko nyingi mno ambazo zinatutaka sisi tusome Biblia. Tena na hizi sehemu ambazo nimezichambua, tutazichambua hatua kwa hatua ili tufikie kuona umuhimu wa mtu au kundi au kanisa kusoma Biblia. Ziko hatua nyingi, lakini leo nitazisema hatua chache tu zinazoweza kukufanya wewe usome Biblia, na Mungu akusaidie kuzitambua kwa uzuri na hatimaye uchukue hatua. Napofundisha tunahitaji kuchukua hatua. Chochote unachotakiwa kukifanya unapaswa kuchukua hatua, hata kama ni kwa dakika chache. Basi shika Biblia yako, fungua, soma sura mbili, sura moja, soma sura tatu, soma sura nne. Kwa kadri unavyozidi kusoma utajijengea nguvu, utajijengea uwezo na hatimaye ile shauku ya kusoma Biblia yote utashangaa imeingia ndani yako. Na kama nilivyokueleza, ukisoma Biblia kwa mpango, Basi huo mpango utakusaidia wewe kuisoma Biblia kwa uzuri na kwa kuto kuchoka. Mwenyevi kwenye kwa siku ya leo sasa, naomba tuangalie mambo mawili. La kwanza, kwa nini inatupasa kusoma Biblia au kwa nini unapaswa kusoma Biblia? Jambo la kwanza kabisa, Biblia ni pumzi ya Mungu. Tunaposema Biblia tunazungumza pumzi ya Mungu. Tunaliita neno la Mungu, lakini Biblia ni pumzi ya Mungu, na tutajua kwamba Biblia ni pumzi ya Mungu kwa kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo ni lazima nifahamu kwamba ninaposoma Biblia ninakubaliana na pumzi ya Mungu. Unaposoma Biblia unakubaliana na pumzi ya Mungu. Na Biblia hii, Biblia inasema yeye ni andiko lenye pumzi ya Mungu. Kwa hiyo Biblia ni maandiko ambayo yametolewa na Mungu na ndani yake yana pumzi, maana yake yana uzima. Ukiyasoma ndani yako utapokea uzima, na yana kazi kubwa ambayo yanafanya ndani ya mtu. Unaposoma Biblia kuna kazi kubwa ambayo inafanyika. Biblia inasema unaposoma Biblia kwa mujibu wa andiko hili, faida nne utazipata. Moja, utafundishwa. Nani anayekufundisha? Mungu mwenyewe anakufundisha. Unaposoma unakutana na fundisho la Mungu mwenyewe. Lakini kwa jambo la pili, Mungu mwenyewe anakuonya. Utaonywa na neno la Mungu. Kwa yale mabaya, neno la Mungu litakwambia haya ni mabaya. Ndio maana ndani ya Biblia unakutana na maneno yameandikwa, neno limeandikwa usiue, imeandikwa usiibe, imeandikwa usizini. Unapolisoma mwenyewe ukalikubali na kulitafakari, litakuonya usiwe na tabia zisizofaa. Lakini pia neno la Mungu kwa sehemu ya tatu litakuongoza. Utaongozwa. Utaongozwa kwenye nini? Utaongozwa kwenye kutenda matendo mema, matendo mazuri, matendo yanayofaa. Utaishi kwa mfano mwema, maana utaongozwa kwenye mabaya. Neno litakwambia usifanye, lakini kwenye mazuri litakuongoza, litakuongoza uwe mtumishi mzuri. Na ya nne katika neno la Mungu, Biblia inasema litakuadibisha. Kuadibisha ni kukuweka katika sehemu iliyo sawasawa. Uwe na nidhamu iliyo thabiti mbele za Mungu. Kwa kuna faida kubwa sana unaposoma neno la Mungu. Kwa nini? Kwanza ni pumzi ya Mungu inayofaa kwa mafundisho. Unafundishika na neno la Mungu, unaonywa na neno la Mungu, unaadibishwa na neno la Mungu na unaongozwa na neno la Mungu. Na hakuna hasara yoyote unaposoma neno la Mungu, utakutana na faida za ajabu, kwa sababu Mungu hajakuumba kwa hasara, na yeye anataka ufikie upeo mzuri, na ndio maana linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa kutuongoza, linafaa kwa kutuonya na linafaa kwa kutuadibisha. Utashangaa we mwenyewe tabia zako zinabadilika maadam siku zinapoendelea. Kadri unavyozidi kusoma ndivyo unavyoendelea kubadilika. Ngoja nikuambie ukweli, ukiwa unapita sehemu pameandikwa tu, kwa kawaida pameandikwa ni hatari usipite hapa, kila siku hatari usipite hapa. Ile hatari itakaa ndani yako, matokeo yake iko siku utaacha kupita, kwa sababu umekuwa ukisoma mara kwa mara. Kwa hiyo lisome neno la Mungu, hata kama unafikiri una tabia zilizoshindikana, kwa kulisoma neno la Mungu kwa uaminifu kabisa utafundishika, na zile tabia zisizofaa ndani yako ni lazima hazitaendelea kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa rafiki, hebu soma neno la Mungu kwa uaminifu, na Mungu naye atakutendea kwa uaminifu, atakufundisha kwa uaminifu, atakuongoza kwa uaminifu, atakuonya na kukuadibisha. Lakini mstari wa 17 ni wa muhimu kwa mtu anayesoma neno la Mungu kwenye kitabu hiki hiki cha Timotheo wa pili sura ya 6, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Sasa inasema unaposoma neno la Mungu matokeo yake Yanajibiwa na mstari wa 17. Nini kinatokea? Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Kwa hiyo haya mabaya tunayoyaona, haya mema yasiyo, watu wasipotenda mema ni matokeo ya watu kupuuza kusoma neno la Mungu. Kile chochote unachokifanya kibaya, unamchukia mtu, umpendi mtu, unaweza ukaua, ni matokeo ya watu kuto kusoma neno la Mungu. Lakini kama tukisoma neno la Mungu, tutaadibishwa, tutaonywa, tutarekebishwa na neno la Mungu ili tuwe kamili. Mtu anapaswa kuwa kamili kwenye matendo mema, si katika matendo mabaya. Na mtu hasifiwi kwa matendo mabaya, anasifiwa kwa matendo yake mema. Biblia inasema ili mtu wa Mungu awe kamili. Kama wewe ni mtu wa Mungu, basi penda kusoma neno lake. Kwa nini? Ili ukamilishwe na uwe kamili, upate kutenda kila tendo jema. Iwe na kanisani wanahitajika watu wanaotenda matendo mema. Unapojua maneno ya Mungu, unapoyaishi maneno ya Mungu, yanakufundisha kutenda matendo mema, na unapotenda matendo mema unakuwa mtu mwema mbele za jamii, lakini mbele za Mungu bado unakuwa ni mtu mwema. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo ninakusisitiza rafiki, kusoma neno la Mungu ili matokeo yako yaonekane katika ulimwengu, yaonekane katika kanisa lako, kwa matendo yako mema wakutambue. Utatenda matendo mema ambayo yataleta faida kwa jamii ulio nayo, na kama hutasoma neno la Mungu, vitu vibaya vitaendelea kuibuka ndani yako, tabia mbaya zitaendelea kuibuka ndani yako, uvivu utaendelea kuibuka ndani yako, yaani vitu ambavyo havifai kwenye jamii vitaendelea kuibuka ndani yako. Lakini kadri unavyozidi kusoma neno la Mungu, vile vibaya vinaendelea kutoka, vinaendelea kutoka, vinaendelea kutoka. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni moto unaosafisha, unaoondoa takataka ndani ya mtu, unaoondoa uvivu ndani ya mtu, unaoondoa tabia zisizofaa ndani ya mtu. Kwa nini? Kwa ili ukamilike, uwe mtu mwema. Naam, dunia inahitaji watu wema, kanisa linahitaji watu wema, familia inahitaji watu wema, jamii inayotuzunguka inahitaji watu wema, na watu wema watapatikana kwa kuwekeza nguvu ya kusoma neno lake Mungu ambalo ni pumzi yake mwenyewe, ni kuiruhusu pumzi ya Mungu kuingia ndani yako. Ukiruhusu pumzi ya Mungu kuingia ndani yako, itakufundisha uwe mtumishi mzuri kanisani kwako, itakufundisha uwe mtumishi mzuri mno, kwa sababu ile pumzi itakufundisha, itakuelekeza, itakuongoza namna ya kwenda, namna ya kufanya, na utayajua yapi ni mapenzi ya Mungu na yapi si mapenzi ya Mungu. Viko vitu vingi vinaibuka kwa watu, hata kama anasema ameokoka, unashangaa baada ya kuinuliwa kidogo anapata kiburi. Kwa nini? Kwa sababu hajawekeza kusoma neno la Mungu litakalomwadibisha. Na ukianza kujenga kiburi, hakuna mtu mwingine atakaye kuadibisha ila Mungu mwenyewe. Umruhusu Mungu sasa, ili na utamruhusu kwa namna gani? Utamruhusu yeye kwa kusoma neno lake. Lakini jambo la pili ambalo nataka tulijue leo kwa nini inatupasa kusoma Biblia au kusoma neno la Mungu ni kwamba tumeamriwa kusoma neno. Kusoma neno ni amri, sio ombi. Na Biblia inasema kwenye kitabu kwanza cha Kolosai 3 mstari wa 16, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Huyu mtu ameamriwa ili afikie kwenye viwango vizuri vya uwezo wa kufundisha watu wengine, neno la Mungu linapaswa kukaa ndani yake. Ili afikie kwenye viwango vizuri vya uwezo wa kuonya wengine, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yake. Ili awe na uwezo wa kuimba, basi neno la Mungu likae kwa wingi ndani yake, ili tuweze kumwimbia Mungu kwa uzuri na kwa neema mioyoni. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Kwa neno la Mungu lina eneo kubwa kwenye maisha ya mtu ya kiroho. Huwezi ukamwimbia Mungu kwa neema kama neno halijakaa ndani yako. Huwezi ukawasaidia wengine kama neno la Mungu halijajaa ndani yako. Kwa moyo wangu unapaswa kujazwa neno la Mungu, na ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi, mwimbaji Zaburi ya 119 anasema neno la Mungu, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutia kifuata neno lake. Lakini anasema pia moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa matokeo ya dhambi ni matokeo ya watu kuto kuliweka neno la Mungu ndani, kuto kuruhusu. Kuna nafasi iko wazi, na kama nafasi ikiwa wazi ambayo neno litakiwa lijae, kama ikikaa wazi, tunaruhusu na kitu kingine kijae. Unaweza ukajaa uongo, unaweza ukajaa usengenyaji, unaweza ukajaa tabia mbaya, unaweza ukajaa ubahili, kwa sababu hujaruhusu neno la Mungu lijae ndani yako. Kwa rafiki, lijaze neno la Mungu ndani yako katika hekima yote, alafu utakuwa na uwezo wa kuwaambia wengine, utakuwa una uwezo wa kuwafundisha wengine, utakuwa na uwezo wa kuwaonya wengine, utakuwa na uwezo wa kumwimbia Mungu kwa uaminifu kabisa, na utakuwa na uwezo wa kutenda matendo mema, kwa sababu ndani yako una neno la Mungu lililojaa. Ndio maana Yoshua akaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Udhaifu tulio nao leo ni kwa sababu tumepunguza nguvu ya neno la Mungu kukaa ndani yetu. Udhaifu tulionao leo ni kwa sababu watu hawapendi kulisoma neno la Mungu, ila wanataka kumtumikia Mungu. Hatupasi kumtumikia Mungu bila kujua, bila kumjua yeye. Tukimjua vizuri kwa neno lake, tutatumika kulingana na mapenzi yake. Hatupasi kuomba kwa sababu tunajua kuomba, lakini tunapasa kuomba kwa sababu tunamjua Mungu tunayemuomba, tunalijua neno lake linalotuongoza namna nzuri ya kuomba. Tuombe sawasawa na mapenzi yake. Yeremia aliambiwa Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hata kama mimi ni muombaji wa masaa mengi, nikiomba nje ya neno la Mungu ni kama vile najipigia kelele mwenyewe, lakini nikiomba sawasawa na neno lake, Mungu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa ya kushangaza katika ulimwengu huu tunaoishi. Kwa hiyo watu wote, mimi na wewe, tunapaswa kuwekeza katika kulisoma neno la Mungu. Anasema neno la Mungu na likae ndani yenu kwa wingi, likae kwa wingi. Na kama tunataka kukaa kwa wingi, maanake tunapaswa kuwa na muda wa kusoma neno. Hakuna namna nyingine, kusoma neno, kulitafakari neno, kumuuliza Mungu kulingana na kile ambacho umekisoma, na kwa kuwa yeye ni mwalimu atakufundisha, na kwa kuwa neno la Mungu ni pumzi yake, litaleta uzima ndani yako, litaleta uhai ndani yako, litaleta uponyaji ndani yako, naam, huduma yako itainuka. Utashangaa matendo makuu ya Mungu yanatendeka kupitia wewe. Usijidharau. Mungu analo kusudi na maisha yako, na kwa kuwa wewe ni mtu wake, asa ili mtu wa Mungu awe kamili. Awe kamili kwenye nini? Awe kamili kwenye kumtumikia yeye, awe kamili kwenye maisha ya kawaida, awe kamili kwa jamii inayomzunguka, awe kamili katika kila eneo. Na akiwa kamili, awe kamili kiroho. Ukiwa kamili, maana yake matendo makuu ya Mungu yana uwezo wa kutendeka kupitia wewe. Una uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya, kwa sababu utalitamka neno juu ya ugonjwa wa mtu na mtu atafunguliwa. Utasema jambo nalo jambo litatokea, kwa sababu unalo neno la Mungu ndani yako, limejaa, limejaa, limejaa. Kwa hiyo jaza neno la Mungu ndani yako, usipoteze muda. Kaa chini, shika Biblia, soma neno la Mungu na Mungu ni mwema, hata kuacha umekaa chini unasoma neno lake akakuacha hivi hivi. Kuna jambo zuri atakufundisha, kuna jambo zuri atakuelekeza, na lile gumu unaloliona ni gumu katika maisha yako, ukiwa mikononi mwa Mungu, Mungu atakutendea. Kwa hiyo nikuombe rafiki yangu, hebu penda kusoma neno la Mungu, hebu penda kusoma neno la Mungu. Usiishi kwa hasara, lakini soma neno la Mungu. Hakuna njia nyingine, ushindi wetu uko katika kulisoma neno la Mungu aliye hai. Mafanikio yetu ya kiroho yako katika kulisoma neno la Mungu aliye hai. Uponyaji wetu uko kwenye neno la Mungu. Uzima uko kwenye neno la Mungu. Baraka iko kwenye neno la Mungu. Vyote tunavyovitamani vitokee katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili yameungamanishwa na neno la Mungu. Lakini kwanza ni mimi kulisoma neno lake, ni wewe kulisoma neno lake na kuhakikisha unalitafakari kama alivyoambiwa Yoshua, ulitafakari neno la hili mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa kustawi kupo, kufanikiwa kupo, lakini tunafanikiwaje? Basi ni kwa kuamua kusoma neno la Mungu, kuukataa uvivu wa kusoma neno la Mungu, kukataa kila lugha ambayo inatokea duniani kwamba nikisoma Biblia huwa ninachoka, nikisoma vitu vingine huwa mambo ya naweza nikamaliza. Hapana, kataa, soma Biblia. Kama ni kweli ukisoma Biblia unalala, kubaliana na hali ya usingizi, nao mshukuru Mungu, maana inawezekana usingizi huna. Soma Biblia, umepata usingizi, basi lala. Ukilala ukumbuke kwamba nilikuwa nasoma Biblia, endelea kusoma Biblia. Jiwekee ratiba ya kusoma Biblia. Zile sura unazotamani kuzisoma kwa siku, rafiki yangu, hebu zisome, na Mungu yu pamoja nawe kukusaidia, kukuvusha kwenye tatizo ulionalo, kukuvusha kwenye jaribu ulionalo, kukuvusha kwenye hali ulionayo. Huo uduni wa kiroho ulionao unakuhitaji wewe mwenyewe kuamua kuwekeza nguvu zako za kulisoma neno lake. Neno la Mungu ni neno imara, ni neno tamu. Mwimbaji mmoja akasema neno la Mungu ni kama sega la asali, ni tamu kuliko sega la asali, ni tamu kuliko dhahabu inayotamaniwa sana. Tukilifahamu kwa uthamani huo, maana hakuna mtu ambaye hataacha kusoma neno la Mungu. Kila mtu atakimbilia, atasoma neno la Mungu. Kila mtu atanunua Biblia ili asome neno la Mungu. Na mimi ninakuombea wewe ambaye ulikuwa umejikatia tamaa, leo ushike hata Biblia. Mungu akusaidie, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, ili upokee neema ya na shauku ya kusoma neno la Mungu. Ni wewe tu kuamua, ni wewe tu kutenga muda, utenga hata dakika 5, kaa chini, soma Biblia. Kaa chini, soma Biblia. Kaa chini, soma Biblia. Hakuna njia nyingine. Tenga muda, kaa chini. Tutapata waombaji wazuri wanaosoma Biblia. Tutapata waimbaji wazuri wanaosoma Biblia. Tutapata watoaji wazuri wanaosoma Biblia. Tutapata watumishi wa Mungu wazuri wanaosoma Biblia. Lakini nje ya hapo hatutakuwa na watu wazuri, na wewe hautafikia viwango vilivyotukuka katika ulimwengu huu kama utapuuza kulisoma neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni pumzi yake mwenyewe ambayo ameiachilia kwetu kwa ajili ya faida yetu. Yeye ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayekupenda, na Bwana aliye hai akusaidie, kwa sababu ni vita hii ambayo shetani hapendi usome Biblia, kwa sababu anajua ukijua maneno ya Mungu utamshinda. Ukijua maneno ya Mungu utafanikiwa. Ukiijua kweli ya Mungu utakuwa huru, maana Yesu alisema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo shetani anapambana usijue, ili usiwe huru, uendelee kuwa mtumwa, uendelee kutumikishwa. Lakini kama ukiyajua maneno ya Mungu kwa uzuri, wewe ni shujaa wa ajabu katika ulimwengu huu, na shetani hatakuweza. Uweza wa Mungu uwe pamoja na wewe, na neema ya Mungu ikusaidie. Baraka za Bwana zikuatamie.
Uponywe kwa sababu yuko Mungu aponyaye. Katika jina la Yesu Kristo, neno lake la uzima liambatane pamoja na moyo wako, liumbe kitu kipya ndani yako, na upokee neema itokayo katika kiti chake cha enzi na nguvu ya kuendelea mbele. Amua leo katika jina la Yesu Kristo, nami nakuombea uzima, na kuombea baraka, ninakuombea ushindi, ninakuombea mafanikio katika kulisoma neno lake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wa mbinguni na akubariki. Tuonane tena rafiki yangu, tunapoendelea kujifunza na tukizisema tena hizi habari kwa uzuri na kwa taratibu, katika jina la Yesu Kristo. Uwe na wakati mwema. Amina.